Kanitongoza mwenyewe.
Amekutongoza kumbe?
Kongoje, nyinyi mnaamini mimi ni mtongoza?
Ah, siku na interview yako fulani ulisema kwamba ukimwona mtu umemuelewa yani.
Hivi wewe no, ile ni interview. Lakini ukija kwenye reality mimi mwanzo mimi simwanzi mwanaume.
In reality.
Nitakuonyesha ila wewe nianze.
MSOMALI ni kweli ulimtokea Gigy?
Eh, ni ndio. Mimi hapa ndo wa kwanza nimemdm.
Aongoje DM.
Hem, nionyeshe. Tuonyeshe DM bwana, naomba kwa ushahidi kabisa. Ujasiri ulitoa wapi mzee wangu?
Ujasiri vipi? Mimi si mtoto wa kiume sasa.
Eh?
Nikipenda kitu nafunguka.
Hem, kwanza tuone hapo ushahidi alafu tutaendelea. Ni kitu gani ambacho kilikuvutia zaidi kwa Gigy mpaka ukasema oya mimi hapa na step in?
Wewe akuvutii. Ukimwangalia akuvutii.
Eh, ngoja kwanza. Nikikupa ukatai, akatae.
Eh.
Swali zuri.
Wewe mbele yake jibu kwa wewe nini hivyo na tujui jibu lako tu.
Funguka mwanangu.
Na sasa hivi wanasema kwamba Gigy ni ndoto ya kila Gen Z.
Yeah.
Eh, kila mtu anakwambia wakati wake utafika tu.
Kwa hiyo ulimface ilikuwa ni mtandaoni kwanza.
Eh, mtandaoni vipi? Nilianza na dada kwanza, si unajua?
Sio, hiyo sije na. Kaomba nini huyo? Nikamtumia nini? Toka hapo. Kwa uso mwanaume.
Ila wewe mwenyewe inaonekana MSOMALI ulikuwa unamsupport, yani ni mtu ambaye ulikuwa
No, ninapenda anachokifanya. Anafanya muziki mzuri, alafu singeli sijui wanaifanyaje, wameibadilisha imekuwa sio muziki wa Kiswahili tena, umekuwa ni muziki kama muziki mwingine. Sio uhuni tena. So I really like anavyoandika.